Teule tutamshukuru Mungu tukifika huko juu. Natamani niwe mshindi wa dhambi, tutaingia pale tuliokombolewa, jiji la milele, natamani kuingia pale.
Wimbo namba 418, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. 418, tuimbe kwa furaha na kuchangamka, na fungu lile la 4 tutasimama wote, tutaimba tukiwa tumesimama. 418. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na Yu pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu tukitumia lile ungamo namba 1. Mungu Mwenyezi. Mbele za uso wa Mungu mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndiyo, naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakaokutangazia ndio msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndiyo, naamini. Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waahidi kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndivyo, Mungu anisaidie. Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na Zaburi ni ukurasa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Takiane amani kila mmoja na jirani yake, tukiimba mahali ni pazuri. Ubeti wa kwanza na wa pili, praise team wakituongoza.
Wakipatana Wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana, kama umande kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu, hivyo na Mungu wetu abariki ndugu.
Mshangilie Mungu kwa vigelegele na shangwe. Amani ya Kristo ikae na sote. Aya ya siku ya Bwana ya tatu kabla ya Majilio, siku ya kukumbuka dalili za mwisho. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ulituahidi mbingu mpya ambapo haki yako itafunuliwa. Twakusihi utuongoze kwa Roho wako kumngojea mwana wako, ili atakapokuja tena tumlaki kwa shangwe. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimkaribishe sasa msomaji wa somo la kwanza, mzee wetu wa kanisa.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba tusikilize somo la kwanza kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike wa kwanza, kuanzia mstari wa pili hadi ule wa 7. Somo la kwanza linatoka Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa pili hadi wa 7. Nitawatangulia kwa Utatu Mtakatifu. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu, na katika Roho Mtakatifu, na katika uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 7. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu liwe taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapokwenda. Tuimbe haleluya. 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 Katika hali ya utulivu tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni mote, tukiri imani yetu ya Kristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na muamini Mungu Amen. Washarika tuketi.
Ongeza tena makofi kwa Bwana, mshangilie Yesu. Amekupa siku tena, mshangilie Yesu tena. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Hey, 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 hey. Twende wote namna hii. Pigia Yesu tu makofi namna hii, twende. Pigie tu Yesu makofi. Twende. Umwema, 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 Yesu, umwema, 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 umwema. Bwana Yesu mwema, mwema, mwema. Bwana Yesu mwema, mwema. Yesu mwema, hakuna kama wewe Bwana. Yesu mwema, mwema. Hebu tucheze kwa Bwana. Unalinga mbele za Bwana, twende. Sijaona watu wakimchezea Yesu, twende. Yesu mwema, mwema Baba. Bwana Yesu mwema, mwema, hakuna kama wewe. Yesu mwema, Yesu mwema, aya Yesu yu mwema, yu mwema. Sasa tunacheza na vijana wote, twende namna hii. 1 2 go. Ai, twende. Sijaona watu wakicheza kwa Bwana. Ai, twende. Yu mwema. Yesu mwema, mwema. Mwinulie Yesu tu mikono juu.
Sasa namna yote. Come on. Ai. Ai.
Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakusifu wewe, tunakuabudu wewe uliyeketi mahali patakatifu sana. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine mpya iliyobeba utukufu wako, iliyojaa neema, iliyojaa rehema na kweli yako e Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu na kiongozi na rafiki mwema. Roho Mtakatifu hajawahi kutuacha toka umetuombea kwa Baba, na amekuwa kiongozi wetu katika kanisa, mwalimu wetu. Mungu Mtakatifu, tunajiachilia kwako tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu tunaomba sema nasi, fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko, sema na nafsi ya kila mmoja, sema na maisha ya kila mmoja, geuza mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami e Bwana, kwa damu ya Yesu najidhabihu katika madhabahu yako, najiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nitumie kama upendavyo, maana Mungu umesema tutaipandia madhabahu yako kwa kibali na utaitukuza nyumba ya utukufu wako. Nami nakiomba kibali toka kwenye madhabahu ya mbinguni, naomba na ule utukufu katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Karibu kae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Salimie jirani yako, mwambie Mungu akubariki kwa ajili ya kujitoa muhanga kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa kushinda jaribu la mvua. Amen. Ni kiwango chako cha kumpenda Mungu. Watu wengi mvua ikinyesha hawaendagi kanisani, lakini huwa wanakwenda kazini. Sio huku, kule kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako sio Dar es Salaam, ni kule kwao. Lakini hongera wewe umeshinda. Amen. Ndio maana Yesu akasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya nini? Ya baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana ili tuweze kushinda kila hali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Tunaanza semina yetu na itakuwa ni wiki za maombi. Jana wakati nimekaa na tafakari na kuomba, nikaangalia na nikiwa nimeendelea kukaa pale nikahesabu Jumapili nitakazokaa hapa na nikahesabu siku tulizobakiza tumalize mwaka. Ni tumebakiza mpaka leo ni siku ya 50, inakuwa imebaki siku 49 tumalize mwaka 2023 na tuingie mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikaa nikawa na tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini nilikuwa na tafakari? Kulingana na somo ambalo Mungu amenipa na ambalo tutakuwa kwenye maombi ya muda mrefu katika hichi kipindi cha kumaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na somo lenyewe linasema udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya Mkristo. Udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya Mkristo. Nikawa naangalia nini maana ya kudhihirika, na nikaanza kuangalia jinsi Mungu alivyojidhihirisha kwetu. Na ikawa bado tunalia kwamba hatujaona uwepo wa Mungu, hatujaona Mungu akitusaidia, hatujaona Mungu akitushindia. Kama umeshindwa kuona kuanzia Januari mpaka jana mpaka leo asubuhi, hizo siku 50 zilizobaki hautaona. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, kama kuanzia Januari mpaka jana jioni mpaka leo asubuhi hujaona wema wa Bwana, hizi siku 50 hautaona. Inabidi tushukuru kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa hizo siku, alafu na hichi kilichobaki anaenda kukitimiliza katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu ambao bila Mungu tusingefika hapa. Bila utetezi wa Mungu tusingefika hapa. Kuna watu hatujulikani na mtu yoyote ambaye anaweza kutusemea popote. Hatujulikani na mtu yoyote anayeweza kututetea popote. Hatujulikani na mtu yoyote anayeweza kutupa kipaumbele popote. Hatujulikani na mtu yoyote labda tukaweza kupewa nafasi yoyote kubwa kubwa au kupewa nafasi katika biashara.
Lakini kama si neema ya Mungu tusingefika mahali hapa tulipofika. Kama si utetezi wa Mungu tusingekuwa mahali hapa tulipo. Kama sio Mungu tusingeweza kuongea lugha tuliyo nayo. Kama sio Mungu tusingeweza kutembea na kufika mahali hapa. Kama sio Mungu tusingejihudhurisha kwenye madhabahu yake na kusema asante hata kwa kile kidogo. Kama sio Mungu kutushika, wenda ikawa tungetangulia na waliotutangulia. Kama sio Mungu, wenda ikawa tungeharibika na walioharibika. Kama sio Mungu tungefutika na waliofutika. Kama sio Mungu, historia zetu zisingekuwa sahihi. Sahihi tungekuwa tunasemwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo hatuna namna ambavyo tunaweza kusema hatuji mbele za Bwana kwa shukrani, hatuji mbele za Bwana kumtukuza Mungu, hatuji mbele za Bwana kulia kama kumwambia kama sio wewe Bwana, Israeli na aseme sasa. Kama sio wewe Bwana, wachawi na waseme sasa. Kama sio wewe Bwana, ugonjwa ulionipitia na useme sasa. Kama sio wewe Bwana, wale waliotamani kunimaliza na waseme sasa. Tuna nguvu ya kusema ni mkono wa Bwana uliotubeba, ni mkono wa Bwana uliotushikilia, ni mkono wa Bwana uliotupigania, ni mkono wa Bwana uliotushindia vita ambayo hatujaiona, ni mkono wa Bwana uliojidhihirisha hata kama hatujauona, lakini ulitokea, lakini ulikushika, lakini ulipigana na wanaopigana na wewe, lakini uliteta na walioteta na wewe, lakini ulipigana na mauti iliyotumwa kwako. Kama si mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama si mkono wa Bwana tusingekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mimi nikahesabu, nikakaa kwenye nafasi yangu mimi kama Florence, nikaambia Mungu, unajua kama sio wewe mimi nisingefika hapa. Kama sio wewe nisingekuwa hivi nilivyo. Kuna opportunities Mungu amekupa, kuna hatua Mungu amekupa kwa mwaka huu. Wenda ikawa unaililia nyingine. Unaposhukuru kwa hicho, siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000 machoni pake. Haijalishi imebaki siku chache, siku 50 Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana. Kama aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, kwa nini ashindwe kwako katika jina la Yesu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kama sio mkono wa Bwana nisingekuwa hapa? Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Kama sio mkono wa Bwana tusingekuwa hapa. Haleluya. Kwa hiyo udhihirisho, nitaongea kwa dakika chache alafu tukaombe. Sioni muda wa kufundisha, lakini natamani tukutane kwenye maombi katika jioni na asubuhi. Kama ukishindwa asubuhi, tukutane jioni. Tutakuwa na maombi ya kumshukuru Mungu, kumkaribia Bwana kwa toba. Haleluya. Udhihirisho ni nini? Ni kuleta kitu katika ulimwengu wa roho hadi kwenye ulimwengu wa mwili na kukiunganisha katika maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamemuona Mungu kwenye maisha yao? Haleluya. Mimi nimemuona Mungu akijidhihirisha. Kwa tutakuwepo kumshukuru Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yetu, ili aendelee kujidhihirisha kwa yale yaliyobaki katika jina la Yesu. Kama udhihirisho ni kukitoa kitu katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa ndoto na kukidhihirisha na kukiungamanisha na maisha yetu, kuna namna ambavyo tumemuona Mungu sana kwenye maisha yetu. Tumeona mkono wa Mungu sana ukijidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali hata huwezi kujua kama ni Mungu, lakini naomba nikuambie ni Mungu aliyefanya kwenye maisha yako. Tunaona Mungu kuna namna akitaka kujidhihirisha au kujifunua kwa wanadamu, kuna namna maandalizi ambayo alikuwa akiyataka yafanyike. Kwa mfano, tusome kwenye kile kitabu cha Kutoka 19 kuanzia mstari wa 9. Kutoka 19 kuanzia mstari wa 9 anasema, Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa watakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai machoni pa watu hawa wote.
Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambazuko yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Mkono wa watu awaye wote usimguse mtu huyo, ila hakika yake atapigwa kwa mawe au kupigwa kwa mkuki, kwamba ni mnyama au ni mwanadamu, hataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naruka naenda mstari wa 15. Akawaambia watu, muwe tayari siku tatu msimkaribie mwanamke. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa watu hao katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima, mlima Sinai. Mlima Sinai wote ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto ule wa moshi, akapanda juu kama moshi wa tanuu. Mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini, uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Makuhani nao wamkaribiao Bwana na wajitakase, Bwana asije akawafurukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo. Haleluya. Nilikuwa nasoma hapa, ukiona Mungu anakuita kwenye maombi, ana kitu anataka kufanya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri katika hichi kipindi tulichonacho tumekuwa na maombi mfululizo ya mwaka mzima, semina, maombi, semina, maombi. Lakini hichi kipindi tumekuwa very specific kwamba tunayafanya maombi ya shukrani na toba na kumwomba Mungu ili tuweze kumaliza salama na ulinzi. Pale Musa, Mungu alivyomwambia Musa wawekee watu mipaka, maana yake ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapotaka kuhusiana na mwanadamu huwa anatuma taarifa, nenda kawaambie watu hawa wajitakase. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanye nini? Wajitakase. Alimwambia Musa, waambie watu hawa wajitakase, wafue nguo zao. Kufua nguo ni kuacha matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nguo kibibilia yanawakilisha matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Matendo. Kwa hiyo kufua nguo maana yake ni matendo mabaya uyaache au uyatubie, then urudi kuyafanya yaliyo matendo mema yatakayomsababisha Mungu kuingia au kuingilia kati maisha yako na kutembea na wewe na kufanya mambo yaliyosalia au kukufikisha pale alipokusudia kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka 23, Mungu akamwambia Musa, nitamtuma malaika wangu aende mbele yako akupeleke mpaka pale mahali nilipokuandalia. Tunahitaji kumaliza mwaka salama, tunahitaji kuvuka salama, tunahitaji kufika pale Mungu alipokusudia. Lakini Mungu tunayetembea naye wapendwa, ni Mungu mtakatifu. Biblia inasema yeye hachangamani na uchafu na anaketi katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kwa hiyo kama Mungu wetu ni mtakatifu, lazima tunapotaka kuhusiana naye na sisi tujitakase. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Musa, nenda kanitakasie watu hawa, waambie watu hawa wajitakase, lakini nenda kawatakase wewe. Maanake kuna sheria za utakaso zilizokuwepo katika kipindi cha Agano la Kale, ambapo kuhani alikuwa anasimamia zile sheria za utakaso. Saa hii tuna sheria ya damu ya Yesu ambayo sisi tunaitumia kwenye kutakaswa. Biblia inasema tuna kibali na ujasiri kuingia patakatifu pa patakatifu. Maana yake katika hichi kipindi cha Agano Jipya tuna damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kututakasa. Tuna damu ya Yesu inayoweza kutuingiza kwenye madhabahu ya Mungu, ikatustahilisha mbele za Mungu, ikatuwezesha kusikilizwa mbele za Bwana, itakayotuwezesha kusamehewa dhambi zetu, itakayoweza kutufanya Mungu aweze kutukaribia, Mungu aweze kutusikia, Mungu aweze kuja kwenye maisha yetu na kufanya yale yaliyosalia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Narudi kwenye siku 50. Nafikiri mpaka leo ni 49 sasa zimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi mara nyingi tuna tabia ya kuona mapungufu ya Mungu. Amen. Sisi tuna tabia ya kuona nini? Sema mapungufu ya Mungu. Sema mapungufu ya Mungu. Yakoje? Mungu ni mtimilifu, yakoje? Yaani sisi wanadamu tabia yetu ni kuangalia kile Mungu ambacho hajakupa kile ambacho wewe ulimuomba. Naongea hapo sasa eh? Hapo ndio mapungufu yetu sisi. Sisi tuna tabia ya kuangalia, nilimuomba Mungu mmoja, nilimuomba mbili, nilimuomba tatu, hajafanya. Hata mimi jana nilipiga mahesabu haya. Lakini nikarudi, je, ni mangapi Mungu aliyokusudia mimi hapa niyafanye na sijayafanya? Je, kama mimi najisikia vibaya kuna vitu nimeomba sijapewa. Je, Mungu anajisikiaje kwenye vile vitu, kwenye yale mambo, kwenye njia ambazo alikusudia niziendee na sikuziendea? Je, ni mambo mangapi Mungu amekusudia mimi kwa huu mwaka 2023 ambao hautajirudia, alikusudia niyafanye na sikuyafanya? Na je, kulalamika kwangu, wengi tunalalamika, Bwana Yesu asifiwe. Je, kulalamika kwangu ninajuaje kunatokana na kule mimi kutokufanya? Maanake kwenye kutokufanya kile Mungu alichokusudia ufanye kina athari au kina madhara. Najuaje kwenye haya malalamiko niko chini ya yale madhara ambayo Mungu alikusudia nifanye na sikufanya, badala ya kupata mema nimepata mabaya? Sijui unaweza kujiuliza hayo maswali. Maana yake huwezi kujiuliza usipotumia muda wa kujifanyia tathmini. Haleluya. Huwezi kujiuliza hayo maswali usipokaa na kujifanyia tathmini na kufanyia maisha yako nini? Tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema tathmini, watu wa maofisini wanaweza wakanielewa, walimu wanaweza wakanielewa. Baada ya kufundisha masomo, walimu wengi wanafanya tathmini ya somo kuangalia, je, somo hili nililofundisha limefanikiwa? Ni wanafunzi wangapi wameelewa? Je, ni wanafunzi wangapi hawajaelewa? Je, njia niliyotumia kufundishia ni ngumu au ni nyepesi? Je, ili wanafunzi hawa waelewe, ninapaswa kubadilisha njia ya kufundishia au lugha ya kufundisha? Walimu ndio wanafanyaga hivyo tathmini. Nafikiri walimu mmenielewa, wachache mliokuwepo katika jina la Yesu. Na sisi hivyo hivyo wanadamu tunapaswa tufanye tathmini ya maisha yetu. Na mimi nakuomba leo katika hichi kipindi tunachoingia kwenye maombi, fanya tathmini ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Fanya tathmini ya maisha yako katika jina la Yesu. Tathmini itakupa kwenda mbele za Mungu. Haleluya. Itakupa aidha kwenda kwa shukrani, itakupa kwenda kwa toba, itakupa kutengeneza haya yaliyobaki. Maana Mungu hakawii, Mungu hachelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu hakawii, kama Mungu hachelewi, bado hajakawia kufanya alichokiahidi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama Mungu hakawii, kama Mungu hachelewi, kama Mungu anasema siku moja ni kama miaka 1000 machoni pake, bado ana muda na wewe na bado amekupa muda katika jina la Yesu Kristo. Ukiona Mungu anakupa muda wa kuishi, bado muda upo na bado tumaini lipo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amen. Kwa hiyo ninatamani chukua muda huu na wiki hizi na muda uliobaki wa hizo siku 49 ya kufanya tathmini ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa katika jina la Yesu? Okay. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua 5 kulingana na muda. Yoshua 5 kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Yoshua alikuwa anaenda kupigana vita, lakini akakutana na malaika wa Bwana. Naomba nisome huu mstari alafu tuombe. Naomba tuombe. Nimemaliza. Yoshua 5 kuanzia mstari wa 13 mpaka Mpaka mstari wa 15. Kumbuka Mungu akamwambia Musa, nitakasie watu. Kwa kiwango cha utakaso Mungu huwa anakidai anapotaka kukutana na wanadamu. Kiwango cha utakaso kinamruhusu Mungu kupita na kuingilia kati maisha yako. Kiwango cha utakaso kinaruhusu Mungu kupigania maisha yako au kukupigania vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hichi kitabu cha Yoshua 5 kuanzia mstari wa 13 nasoma mpaka mstari wa 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake. Naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri jeshi wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Amen. Amen. Tunamwona Joshua, yeye alikuwa ni mpiganaji wa vita kurithisha Israeli miliki yao. Lakini amiri jeshi wa jeshi la Bwana alipotokea hakumtambua, akafikiri tu ni mtu wa kawaida. Alipokutana naye akamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa adui? Yule amiri jeshi wa jeshi la Bwana, kulingana na Joshua, uchafu aliokuwa nao au udhaifu aliokuwa nao, akamwambia siko upande wowote. Baada ya kumwambia siko upande wowote, Mungu akafungua macho ya Joshua, akajua huyu si wa kawaida, huyu yuko upande wa Bwana. Na ili Mungu awe upande wako, lazima kiwango cha utakaso. Maana yake kuna vitu vina uwezo kumzuia Bwana asikupiganie au asitembee na wewe. Kwa hiyo Mungu akamwambia Joshua, vua viatu vyako, mahali hapo ulipo ni mahali patakatifu. Baada ya Joshua kuvua viatu, ndio malaika wa Bwana akawa upande wake. Na sisi tunatamani katika hicho kipindi kilichobaki Mungu awe upande wetu katika jina la Yesu. Naomba nikuambie katika jina la Yesu, ufalme wa giza wamejipanga. Ufalme wa giza wamejipanga. Ndio maana kipindi tunamaliza mwaka tunaona ufalme wa giza wanajipanga sana kwa mauti. Sadaka wanazotoa sio ndogo. Kitu gani wanatafuta? Watakatifu ambao hawajasimama, maskini ya Mungu ndio wanapigwaga na hizo mauti za ghafla na hizo kafara. Na sisi tunamwambia Mungu aliyemtuma amiri jeshi wake, je, yuko upande wetu? Mungu anasema vua viatu vyako ili amiri jeshi atembee na wewe. Ufalme wa giza watakapojaribu kupenyeza cha kwao hakitasimama wala hakitakuwa. Maana Biblia inasema aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni lazima tusimame na kiwango cha utakaso kitakachomruhusu Mungu kutupigania na kututetea ili tuweze kumaliza salama katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Yaani hiyo ni lazima useme amen, kwa sababu tunatamani Mungu awe upande wetu katika jina la Yesu. Amen. Wangapi wanatamani Mungu awe upande wao? Amen. Tunatamani Mungu awe upande wetu. Tunatamani kuchorea mstari yote yaliyo ya ibilisi yasiguse familia zetu katika jina la Yesu. Tunatamani tuvuke kwa ushindi ng'ambo ya mto katika jina la Yesu. Kama vile Musa alivyomwambia Farao, tutatoka na watoto wetu, tutatoka na kondoo zetu, tunatoka na ng'ombe wetu, hatutaacha hata ukwato. Na sisi hatutaacha ukwato wa wanyama wetu uguswe. Watoto wetu hawataguswa, nyumba zetu hazitaguswa, watoto wetu hawataguswa, mali zetu hazitaguswa, afya zetu hazitaguswa, ndugu zetu hawataguswa. Hata kama hawamjui Mungu, tutasimama kama makuhani. Hakuna kitu kitakachowagusa katika jina la Yesu. Simama tuombe. Haleluya.
Unajisikiaje tukienda kuomba utakaso? Lazima tuombe toba na utakaso. Mimi natamani kwa dakika chache, fanya tathmini ya maisha yako. Fanya tathmini ya nini? Ya maisha yako. Hivi kuanzia Januari, unajua tunakuaga na listi ndefu ya maombi. Ni mangapi umeomba? Ni mangapi kikweli kabisa umekumbuka kuja mbele ya madhabahu ya Mungu mtakatifu kushukuru? Kuna vingine tuliomba kwa sadaka. Unachokiomba kwa sadaka ni lazima uje ushukuru kwa sadaka. Amen. Unapokiomba kitu kwa maombi ni lazima uje ushukuru kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna saa tunaomba kitu kwa kufunga, lakini hatuji kufanya shukrani kwa kufunga. Katika hichi kipindi tutakuwa na maombi ya kufunga ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tunaanza kesho maombi ya kufunga na shukrani, halafu na toba. Haleluya. Hatuwezi kuiruka shukrani halafu tuanze toba. Lazima turudi kwa shukrani. Hata kama tumekuwa wa dhambi, hata kama sisi tumekuwa sio waaminifu, lazima tushukuru Mungu kwa uaminifu wake katika jina la Yesu. Hata kama mengine hatujaomba msamaha, lakini lazima tushukuru kwa rehema zake ambazo zimetufunika na zimekuwa kwetu mpya kila itwapo leo katika jina la Yesu. Amen. Kwa leo natamani ufanye tathmini. Fanya tathmini. Nyanyua mikono yako juu kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Kwa dakika chache jitafakari. Kutafakari unajua maana yake ni nini? Ni kuwaza kwa kina. Na ukitaka kutafakari unaweza tu ukafunga macho ukaanza kuhesabu. Mungu, Januari niliingia hivi, niliingia hivi, niliingia hata sina school fees, lakini namaliza mwaka watoto wangu hawajawahi kufukuzwa shule. Mungu, Januari niliingia ikiwa ngumu, lakini miezi 10 nimevuka, lakini sijawahi kurudi hata siku moja kushukuru. Mungu, nakumbuka kuna maombi nilikuja kufunga nikilia sana, lakini hata ulivyonijibu unajua sijawahi kufunga kwa shukrani. Kuna maombi nilitoa sadaka ya kujinyima kabisa ili unifanyie, lakini Mungu unajua kile kitu ulinipa, lakini unajua sikupata hata nafasi ya kukushukuru. Unaweza tu ukajitafakari, hivi kwenye familia yetu tumezika watu wangapi wenye afya, lakini Mungu mi bado nipo, hata kama bado na pressure na sukari na vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali, lakini hebu ona mimi nimezika wengine, lakini Mungu wenzangu wametangulia. Hivi mimi ni nani? Tafakari tu. Mimi nakusaidia kukuambia machache, lakini we unaweza ukatafakari. Unaweza ukatafakari katika jina la Yesu. Unaweza ukatafakari ni watoto wangapi wa wengine wameshindwa kusoma, lakini Mungu hata watoto wangu, angalia hata kwa kazi nilionayo, sio kama ni kubwa sana, hata biashara ninayofanya sio kubwa sana, lakini watoto wangu wamesoma Bwana. Embu angalia, na wamefaulu wengine, wengine wamenibeza. Hata mimi nasomesha, lakini kuna watu tuna celebrate watoto wetu wamefaulu vizuri. Kuna watoto tulikuwa tutarajii wataenda vyuo vikuu, lakini saa hii wako vyuo vikuu, na hata tukutegemea tutapata ada zao, lakini yule Mungu ametuvusha katika jina la Yesu. Shukuru Mungu. Nyanyua mikono yako. Mimi sitakuongoza maombi leo kwa ufupi, nataka ujitafakari. Nataka ujitafakari. Ee Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, nipande, Ee Bwana. Kuna wengine imani zao zinakataa kuona. Mungu ainue imani yako uone. Mimi Bwana wangu, oh, nipande milima yote. Ee Bwana, Siku 49. Unaweza ukamwambia Mungu, hizo siku 49 zilizobaki nisaidie. Kuna vitu uliniambia nifanye, uliweka msukumo moyoni mwangu nifanye, sikufanya. Nimebakiza hizo siku, zinawezekana idadi yake ni ndogo, lakini nishike mkono Mungu kwa hizi siku zilizobaki nikaweze kufanya cha kupendeza moyo wako. Nishike mkono nikamalize salama kama ulivyonishika Januari mpaka leo. Naamini mkono huo huo ulionishika unaweza kunishika. Mkono huo huo ulionisaidia unaweza kunisaidia. Mkono huo huo ulionipigania unaweza kunipigania. Mkono huo huo ulionitetea unaweza kunitetea. Nisaidie imani yangu iamini mkono ulionishika. Mungu mtakatifu, msamaha ulionipa kwa hizo miezi 11, unaweza kunisamehe tena, unaweza kunihurumia tena, unaweza kunitakasa tena. Kumbuka yule mtu alimwambia Yesu, waweza kunitakasa, na Yesu akamtakasa. Mwambie Mungu, hata mimi unaweza kunitakasa tena, nikatembea na wewe tena, nikafika na wewe tena, malaika ukawatuma tena, wakanifikisha tena katika jina la Yesu. Endelea na huo wimbo, ongea na Mungu wako.
Nisimame, nipande milima yote, Bwana, Bwana,
Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, shukuru kwa neema yako na kushukuru kwa neema yako iliyonishika katika siku zote zilizopita hadi siku ya leo. Na kushukuru kwa nguvu zako, na kushukuru kwa uweza wako. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, umeliita kusanyiko lako katika kanisa letu hili kwa siku 30 ya maombi. Na kushukuru Mungu mtakatifu kwa kuwa na mimi nipo miongoni mwao. Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, naomba toba, naomba rehema mbele ya madhabahu yako takatifu. Nisamee mimi kwa dhambi zangu zote na maisha yangu, e Bwana, ambayo sikuishi kama unavyotaka. Yale yote uliyokusudia niyafanye kwa mwaka huu na sikuweza kuyafanya. Nisamee Bwana. Mungu mtakatifu, naomba nioshe, naomba nitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba nitakase kwa damu ya Yesu Kristo, ili Mungu ukaweze kupita kwenye maisha yangu, ukaingilie kati maisha yangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie niweze kujitakasa, niweze kujitenga, niweze kujiweka wakfu katika hizi siku zilizobaki, nikatembee na Mungu sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.
Watoto wanaokuja kutoa sadaka, naomba nieleweke hapo. Kwa naomba watoto waletwe tunapoendelea na praise tafadhali.
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Oh, twakupa heshima,
Heshima na sifa zote,
ewe Mungu, umetukuka.
ewe Mungu
Yesu, twakupa heshima
heshima
sifa zote,
na sifa zote,
peke yako, peke yako, Yesu, twakupa heshima,
ewe Mungu heshima
sifa
na sifa zote,
wewe
ewe Mungu
Yesu, twakupa heshima,
heshima na sifa zote,
wetu
ewe Mungu
umetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka, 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 ewe Mungu umetukuka, ewe Mungu,
ewe Mungu umetukuka,
ewe Mungu
ewe Mungu umetukuka,
umetukuka, ewe Mungu,
ewe Mungu
umetukuka, hakika wewe Mungu
ewe Mungu umetukuka,
umetukuka, ama kweli wewe Mungu
ewe Mungu umetukuka.
umetukuka.
Niombe wazazi mtainua mikono yenu juu, alafu mtumishi wa Mungu Florence ataongoza maombi kwa ajili ya kuwabariki watoto hawa, kuwatamkia baraka, na atakapomaliza na yeye, mimi mchungaji nitafuata kuomba kwa ajili ya baraka hii ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uinue mikono yako juu. Mtumishi atawaongoza, lakini pia baadaye tutakapokuwa tukiomba, kama una neno lolote la kutamka kwa ajili ya watoto hawa, neno la baraka, utakuwa ni wakati wake pia. Watoto wazuri, naomba mtulie mbele za Bwana. Na ninaona wengine wameandika vitu, bila shaka ni matamanio yao. Wengine nimeona Chief Justice, mtoto ameandika, nadhani anatamani kuwa mwanasheria mzuri huyu. Ninaomba tafadhali nyoshe mikono yenu juu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Kwenye kitabu cha Zaburi Biblia inasema tupainulie patakatifu mikono yetu. Amen. Kwa hiyo mikono hiyo unayoinua kwanza ni lazima iwe sadaka kwa Bwana ili ireflect baraka ije kwa watoto wetu. Haleluya. Haleluya wazazi. Na Biblia inasema ni nani atakayeingia patakatifu pangu? Akasema ni yule aliye na mikono safi. Kwa mikono yetu ikiwa safi ndio inaleta baraka. Amen. Kwa nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, mikono hii nainua mbele zako. Naomba damu ya Yesu ipite kwenye mikono yangu, initakase. Na ruhusu nguvu yako ipite kwenye mikono yangu, ikatoe baraka kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, Tunainua mikono yetu kwa pamoja kama wazazi, tunabariki watoto wetu, tunabariki maisha yao, tunabariki afya zao, tunabariki ukuaji wao, ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kimwili, ukuaji wa kiafya, ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kitabia, katika jina la Yesu. Tunawatangazia baraka toka kwenye madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu, wakakue wakikupendeza Mungu pamoja na wanadamu, wakakue wakiwa na afya, wakakue wakiwa na hekima, wakakue wakiwa na akili nzuri, sawasawa na neno lako. Imo roho ndani ya mwanadamu, pumzi ya Mwenyezi huwapa mwanadamu akili. Pumzi yako Bwana ikawape watoto wetu akili katika jina la Yesu, akili itakayowatenga na mabaya, akili itakayowaelekeza kutenda mema kwa jina la Yesu. Tunawabariki sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawabariki mbele ya madhabahu yako, tunawainua mbele ya madhabahu yako. Watakuwa baraka, hawatakuwa laana katika jina la Yesu. Tumewazalia watoto wetu, madhabahu ya mbingu itawapigania, madhabahu ya mbingu itawatetea, madhabahu ya mbingu itawatenga. Malango ya kuzimu, sikia neno la Bwana. Tumewakabidhi watoto wetu kwenye madhabahu ya mbingu, hamna nafasi tena na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hawataguswa na uharibifu, hawataguswa na magonjwa, hawataguswa na vita ya Sodoma na vita ya Gomora, haitakaribia watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watoto hawa wametengwa, ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana katika jina la Yesu. Watoto hawa wametengwa, watamtumikia Bwana siku zote za maisha yao. Watabarikiwa mjini, watabarikiwa mashambani, watabarikiwa Tanzania, watabarikiwa na nje ya Tanzania. Watakuwa taa, watakuwa nuru iwakayo sana kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yao itaangaza, nuru yao haitazimwa katika jina la Yesu. Tumewabariki katika jina la Yesu, amen.
Muongezee Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe kabisa kwa baraka hizo kutoka kwa wazazi na walezi wetu. Naomba watoto wazuri mtulie, niwatamkie neno kwa Bwana. Mungu Baba yetu wa mbinguni, madhabahu hii ya Ubungo imewapokea watoto hawa kwa niaba yako Mungu, nasi tunawakabidhi kwako asubuhi hii ya leo. Uwatambue kwa majina yao, uwalinde na yule mwovu, uwatunze e Bwana, wakuwe katika hekima na kimo, wakikupendeza we Mungu na wanadamu. Uwabariki katika familia zao, uwabariki katika masomo, uwabariki katika vipindi vya michezo, uwabariki kwenye ibada zao, uyabariki na makuzi yao. Tunaposikia habari nyingi mbaya na za kutisha zisitoke katika madhabahu hii ya Ubungo kupitia watoto hawa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawaweka wakfu sasa kuwa mali yako takatifu. Hivi ni vyombo vyako vya kimadhabahu. Kupitia watoto hawa e Bwana, tukawapate watumishi wazuri, tukawapate wazee wa kanisa wazuri, tukawapate watumishi katika taifa hili wazuri, tukawapate washarika wazuri, tukawapate waimbaji wazuri, tukapate madaktari wazuri, tukapate wanasheria wazuri, tukapate mainjinia wazuri, tukapate wahasibu wazuri, tukapate kila kada iliyo nzuri e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanapokutolea sadaka asubuhi ya leo, Baba, tunakusihi uwapokee na wao kama sadaka ya malimbuko mbele zako, ukawabariki e Bwana mchana na usiku, ukawalinde na yule mwovu shetani, ukatunze makuzi yao, ukafiche na afya zao kwa damu yako takatifu, adui shetani asiwaone. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, amen. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani watoto wazuri.
Kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Amen, watoto wazuri.
Sikia ujumbe huu wenye sauti tamu tamu, waimbaji wanasifu, kweli inapendeza. Sikia ujumbe huu wenye sauti tamu tamu, waimbaji wanasifu, kweli inapendeza. Amenigusa, ameniponya, nilikuwa kipofu, sasa naona. Amenitoa katika giza, tangu nimwone mimi ni huru. Haleluya. Amenigusa, Yesu wangu ameniponya, nilikuwa kipofu, sasa naona. Amenitoa Yesu wangu katika giza, tangu nimwone mimi ni huru.
Sikia rafiki yangu, ulikuwa gizani, sasa anakuhitaji, tazama nuru yake. Sikia rafiki yangu, ulikuwa gizani, sasa anakuhitaji, tazama nuru yake.
Amenigusa
Yesu wangu
ameniponya, nilikuwa kipofu, sasa naona. Amenitoa
Yesu wangu
katika giza, tangu nimwone mimi ni huru.
Haleluya.